Kujuza awali kwamba tupo kwenye uzinduzi wa albamu inayoitwa Piga Kelele ambayo imeimbwa na mtumishi wa Mungu Suzy, na hapa niko na mchungaji ambaye yeye ataielezea vizuri kabisa albamu hii na namna ambavyo anaona watu watakavyoenda kubarikiwa kwayo kupitia albamu hii. Mtumishi wa Mungu, kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa mchungaji nani?
Naitwa Mchungaji Mbuba.
Ndio, wa kanisa.
Ndiyo, Mchungaji Mbuba wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Mongola Ndege. Ni mtoto wa Bishop Dr. Josephat Gwajima. Amen.
Mtumishi wa Mungu, Suzy amekuja na albamu ya Piga Kelele. Kwa upande wako, hii albamu najua umeisikiliza vizuri. Una neno gani la unabii juu ya albamu hii?
Ndiyo, bahati nzuri Suzy ni mwanangu ambaye nimekuwa naye ni muda sasa takriban miaka 3, na nimekuwa nikimlea kwenye eneo la uimbaji, na pia amekuwa mwalimu wa Glory Choir, kwa maana kwaya ya Kanisa la Ufufuo na Uzima Mongola Ndege, na pia amekuwa mwalimu wa wana wa Asaph Ufufuo na Uzima Mongola Ndege. Kwa ni binti ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa sana, na Mungu amempaka mafuta kwa ajili ya kazi hiyo ya kuimba, na nyimbo zake zinagusa watu wengi sana. Na ndio maana hata mimi kwenye simu yangu nyimbo zake nasikiliza, nyumbani nasikiliza, kwa sababu ni nyimbo ambazo zinagusa sana. Na uzuri wa binti yangu Suzy ni kwamba mara nyingi huwa yeye akisikiliza mahubiri ambayo anahubiriwa hapa Ufufuo na Uzima Mongola Ndege, kuna wakati nyimbo zinamjia. Ananiambia, baba, nimepata nyimbo hivi na hivi na hivi. Nikamwambia, mwanangu sawa, taingia kwenye maombi kwa ajili ya kuziombea, na baadaye atapata maandiko kwa ajili ya kusoma, na pia kuhakikisha kwamba hizo nyimbo zinakuwa baraka kwa ajili ya watu wengi, kwa sababu nyimbo zake ni nyimbo ambazo zinafungua na zinaokoa roho za watu wengi walio katika dhambi. Ndio unaweza ukaona Piga Kelele, manake yeye anaelezea kwa habari ya Bartimayo. Kwa Bartimayo alikuwa ni kipofu, wakati ambapo Bartimayo sasa akawa anasikia kelele za watu wanapita, akawa jamani, kuna nini? Wakamwambia Yesu wa Nazareth anapita, kwa sababu alikuwa ni kipofu. Ikabidi Bartimayo apige kelele, watu wakamnyamazisha, wananyamaza, lakini Bartimayo hakukubali. Akaendelea kupaza sauti, akaendelea kupiga kelele, Yesu wa Nazareti unirehemu, Yesu mwana wa Daudi. Kwa kule kupiga kelele kwa Bartimayo mpaka Yesu akasikia, ikabidi Yesu amgeukie. Na alipomgeukia akasema, mleteni. Walipomleta Bartimayo, Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, nataka nipate kuona tena. Sasa hilo ndio likalomfanya kwamba Bartimayo apokee uponyaji wake, kwa sababu alipiga kelele. Ndio maana hii albamu tunashukuru kwamba inakwenda kwa jina la Piga Kelele, ambayo ina nyimbo zaidi ya 14. Kwa hiyo inakwenda kwa jina la Piga Kelele, manake piga kelele kwa Yesu ili Yesu akusikie, ili upokee uponyaji. Usibaki na magonjwa tu, usibaki na huzuni tu, usibaki na shida tu, usibaki na mizigo, lakini ukipiga kelele kwa Yesu, Yesu anaweza akasikia kelele yako na sauti yako na akakutendea muujiza ambao unataka kwenye maisha yako. Na sio tu muujiza wa vitu, lakini pia muujiza wa wokovu ambao ndio muujiza mkubwa kuliko miujiza mingine yote. Ile tendo la mtu kumwamini Bwana Yesu na kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake binafsi ndani ya moyo wake.
Baada ya uzinduzi huu, albamu itaenda sasa sokoni ama itaenda kwa watu mbalimbali. Naamini kwa maelekezo ambayo umeyatoa kuna kitu ambacho mtu atajifunza. Unamwambia nini yule ambaye hajaipata bado albamu hii ya dada Suzy?
Niseme tu mtu ambaye hajaipata hii albamu ya Suzy Mahalu aitafute, na zaidi sana anaweza kaingia kwenye mitandao ya kijamii ya Suzy Mahalu akampata pale na ataona nyimbo zake ziko nyingi pale na apate hiyo albamu. Maana hiyo albamu imejaa nyimbo zenye upako, nyimbo ambazo ukizisikiliza unafunguliwa, ukizisikiliza unapokea uponyaji, ukizisikiliza unapokea faraja, ukizisikiliza unapokea nguvu ya kufufuka upya. Ni nyimbo ambazo zina baraka kubwa sana. Na mimi nasema kila atakayesikiliza nyimbo hizi za Suzy Mahalu atakwenda kupokea miujiza isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yake. Maana muimbaji ni sawa na mhubiri, lakini yeye anahubiri kwa njia ya uimbaji. Kwa kupitia nyimbo hizi wengi watakwenda kupokea vitu vya ajabu vya kimungu kuliko kawaida, kupita kawaida ya wanadamu.
Baada ya leo ambayo ni siku nzuri kwake Suzy, unamuona wapi Suzy kwenye level ya kiutumishi?
Suzy namuona kwenye level ya utumishi mkubwa, kwa sababu hata hapo kabla Alipokuja hapa kama kwa alipoamini hapa, tukaanza mwaminifu na mnyenyekevu kujifunza neno la Mungu. Nilimtamkia na hapa tena narudia kwamba Suzy Mahalu ni mwimbaji ambaye nyimbo zake zitagusa mataifa mbalimbali. Watu watakaosikiliza nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali watakwenda kuokolewa, na sio tu kuokolewa, pia watakwenda kubarikiwa kwa namna ya ajabu, sababu nyimbo inambariki mtu. Na Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa. Ukisikiliza nyimbo za Suzy Mahalu unachangamka, manake unapokea uponyaji kwa njia ile ya kuchangamka kwako, utasikia unapokea uponyaji, unaingia. Kwa hiyo namuona kwamba ni mwimbaji ambaye naona kwamba atakwenda kwenye viwango vya kina Rebecca Malope, ninavyoona kwa namna rohoni ambayo Mungu anakwenda kumuinua kwenye viwango vya kina Rebecca Malope.
Asante sana mchungaji. Asante sana.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Amina.
Amen.
Naam, nilikuwa na mchungaji wa kanisa la Ufufuo la Uzima na tumezungumza mengi kuhusiana na albamu hii ambayo leo inaletwa kwako sokoni. Asante sana.